Hivi unafuatilia pia mambo ya mpira hivi?
Mpira nafuatilia, napenda. Sio nafuatilia, tunafuatilia na napenda vile vile. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kitu kizuri sana. Yeah.
Bongo unashabikia timu gani na nje?
Mimi Bongo bwana, chama langu bwana, mimi Yanga. Na ndio maana hadi nikawatungia song ile mama napenda Yanga toto wa Jangwani. Ile goma langu lile ndo nilikuwa naanza kuimba vile kipindi kile. Yaani pale ndo nilikuwa sijui yani. Msaga kipindi kile ndo na jina, kwa watu wengi wakajua ni goma lake. Na mimi kweli nikawa sina namna, unajua sina mtu wa kumshika mkono. Nilipokutana kina Said Fella nini ndo wakajaribu kuniconnect na baadhi ya media mpaka leo nakuwa Dulla Makabila. Nje ndugu yangu bwana, mimi timu yangu da. Sema sometimes inaniangusha ila ndo hivyo bwana, si unajua eh. Ukipenda umependa. Mimi naipenda sana the Gunners, Arsenal.
Wewe kama ni shabiki wa mpira, juzi kati kuna tukio limetokea la kufukuzwa kazi ya kocha Jose Mourinho na tayari wameleta kocha mwingine, labda unahisi Man U wanaweza wakafanya mabadiliko yote?
Mimi kwa upande wangu naona kama wenyewe tu wanajichanganya kwa sababu Mourinho ukizungumzia makocha ambao wamefanya mambo makubwa. Sawa? Uingereza, Mourinho sio mtu mzuri. Yaani Mourinho sio mtu wa kawaida. Ilifika kipindi nilikaa nikawaza nikasema da, natamani Mourinho siku tuchukue, tuchange wa Tanzania hata bukubuku tu aje kufundisha timu yetu. Yaani ukizungumzia Mourinho unazungumzia mtu mwingine kabisa. Kwa mimi kwa upande wangu, niko upande wa Mourinho, wamezingua.
Ukiwa kwenye mitikasi yako, labda una rekodi, uko mbali na nyumbani na game imeanza, uwaga unatumia njia gani labda kupata matokeo na kuangalia mpira?
Kwanza kabisa kitu ambacho siwezage mpira mimi siruhusu kabisa unipite. Yaani napenda mziki afu napenda pia mpira. Kwa hiyo nikionaga tu kwamba time ya mpira imefika, labda bado nina kazi za kurekodi au vipi, mara nyingi natazama kupitia application yangu ya DSTV Now. Yaani ile nikifungua tu mwanangu na check game mwanzo mwisho fresh na enjoy kinoma noma.
Okay, safi, umetisha sana Dulla Makabila. Lakini sasa hii application ya DSTV Now, mimi nataka nikupe habari nzuri ambacho unaweza ukaangalia mpira, ukacheki movie na chochote kinachopatikana kwenye DSTV bila shida yote, endapo utatumia vifurushi ambavyo viko Vodacom, vinaitwa vifurushi vya DSTV. Na hivi vifurushi vinapatikana baada ya kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unabonyeza okay. Hii hapa.
Mimi naamini kabisa DSTV kwamba wapo kwa ajili ya kutuletea sisi vitu vizuri, sawa na burudani. Kwa sisi wapenda burudani kiukweli tumekomboka katika hilo. Kuna time unafika na kuwa niko busy na nyimbo, sawa, afu nawaza game limeanza. Lakini sasa sina stress, nachomoa tu tambo langu, sawa, naingia DSTV Now, na watch mechi yote, sawa. Nikimaliza na check movie, nikimaliza na unajua kuna vitu vingi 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 sana ambavyo vinafaa kuenjoy. Kwa upande wangu hilo najivunia kwa mmoja wa watu wanaotumia DSTV.